Hii habari iwafikie wakubwa wetu kwamba sisi kama wauguzi hatungependa kuwa kwa mgomo, lakini waangalie mambo yetu kiusawa, waangalie mambo kisheria, wasitumie vitisho, wasitumie hiyo mambo na discrimination. Tunaposikia kwamba wengine watapata promotion, wengine hawatapata, hiyo haiko katika sheria ya Kenya. Hivyo basi, tutasema kwa sauti moja kwamba serikali ya kaunti ya Lamu iweze kuzingatia sheria ambazo ziko pale kuangazia mambo na leba katika kaunti ya Lamu.
Hii discrimination ambayo imeendelea, maanake huu ni mwaka wa tano tukiwa chini ya mwavuli wa UHC, ni kwamba wengi tuliingia katika UHC tukiwa wengine tuko single, saa hii tumeoa, tuko na watoto wako shule, wala hatupatiwi hata mwongezeko lolote la mshahara, hatupatiwi annual. Kila mwaka kawaida wanafaa kuwa na ile annual increment ya mshahara, yetu inabaki tu vile vile, yaani tax zinaongezeka. Ilikuwa hatuna allowance, house allowance pale mwanzo, sasa hii imeletwa na inakatwa. Allowance ikikuja inakatwa, ukija allowance, hata allowance ile tax levies, likija levy aina yoyote tunakumbukwa, tunakatwa. Lakini wakati wa kuboresha mishahara hatuko katika hiyo sehemu. Kwa hivyo tunataka kumwagiza, maanake UHC iko chini ya ofisi ya rais ambaye ni rais wetu tunampenda, William Samoei Ruto.
Sisi tumegoma na kusikia vibaya sana kuhusu kucheleweshwa kwa mishahara yetu. Mishahara inachelewa sana, watu wanalipwa tarehe 22, tarehe 30, tarehe 1, 2. Sisi tunakaa mpaka tarehe 25 mwezi mwingine unapoingia. Hii haikubaliki. Wafanyikazi wengi wamekodisha kwenye manyumba, hatutaki hii fedheha na fitina kwa wenye wametukodisha majumba. Kwa hivyo hatuwezi nyamaza. Alafu kuna na jambo nyingine la kuendelea kwa elimu ya wauguzi. Kenya mzima, kila muuguzi lazima aendelee na elimu. Tunatakikana tuwe updated upande wa medical education. Lamu County imekataa kabisa, haitaki kurelease wauguzi waende wakasome. Kwa hivyo hilo hatuwezi kunyamalia kati.
So hii habari iwafikie wakubwa wetu kwamba sisi kama wauguzi hatungependa kuwa kwa mgomo, lakini waangalie mambo yetu kiusawa, waangalie mambo kisheria, wasitumie vitisho, wasitumie hiyo mambo na discrimination. Tunaposikia kwamba wengine watapata promotion, wengine hawatapata, hiyo haiko katika sheria ya Kenya. Hivyo basi, tutasema kwa sauti moja kwamba serikali ya kaunti ya Lamu iweze kuzingatia sheria ambazo ziko pale kuangazia mambo na leba katika kaunti ya Lamu.
Hii discrimination ambayo imeendelea, maanake huu ni mwaka wa tano tukiwa chini ya mwavuli wa UHC, ni kwamba wengi tuliingia katika UHC Tukiwa wengine tuko single, saa hii tumeoa, tuko na watoto wako shule, wala hatupatiwi hata mwongezeko lolote la mshahara, hatupatiwi annual. Kila mwaka kawaida wanafaa kuwa na ile annual increment ya mshahara yetu, inabaki tu vile vile, yaani tax zinaongezeka. Ilikuwa hatuna allowance, house allowance pale mwanzo, sasa hii imeletwa na inakatwa. Allowance ikikuja inakatwa, ukija allowance, hata allowance ile tax levies, likija levy aina yoyote tunakumbukwa, tunakatwa, lakini wakati wa kuboresha mishahara hatuko katika hiyo sehemu. Kwa hivyo tunataka kumwagiza, maanake UHC iko chini ya ofisi ya rais ambaye ni rais wetu tunampenda, William Samoei Ruto.
Sisi tumegoma na kusikia vibaya sana kuhusu kucheleweshwa kwa mishahara yetu. Mishahara inachelewa sana, watu wanalipwa tarehe 22, tarehe 30, tarehe 1, 2. Sisi tunakaa mpaka tarehe 25 mwezi mwingine unapoingia. Hii haikubaliki. Wafanyikazi wengi wamekodisha kwenye manyumba. Hatutaki hii fedheha na fitina kwa wenye wametukodisha majumba. Kwa hivyo hatuwezi nyamaza. Alafu kuna na jambo nyingine la kuendelea kwa elimu ya wauguzi. Kenya mzima, kila muuguzi lazima aendelee na elimu. Tunatakikana tuwe updated upande wa medical education. Lamu County imekataa kabisa, haitaki kurelease wauguzi waende wakasome. Kwa hivyo hilo hatuwezi kunyamalia kati.